Ni matumaini yangu buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tujiachie katika taarifa tulizokuandalia, tukianza na dokezo viwanjani. Klabu ya gwiji Cristiano Ronaldo ya Al Nassr inayoshiriki ligi kuu huko nchini Saudi Arabia msimu huu imetoka kapa tena baada ya kuachwa alama 14 kwenye ligi kuu na mahasimu wao Al Hilal, wakikosa taji la ligi kuu, wakipoteza makombe mawili ya ndani na wakipoteza pia kombe la ngazi ya bara Asia. Msimu huu Al Nassr wakiwa hawajamfunga Al Hilal kwenye kutano lao lolote, huku mahasimu wao Al Hilal wakiondoka na makombe matatu msimu huu. Na baada ya kuibuka kuwa mfungaji bora wa NBC Premier League msimu wa 2023-24 akifunga jumla ya magoli 21 na hat-trick 2 dhidi ya Azam FC na Tanzania Prison. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki amesema hat-trick aliyoipenda zaidi ni ile dhidi ya Azam na goli pendwa katika magoli yake 21 ni alilolifunga kwenye ligi ambalo ni goli la ushindi dhidi ya Azam, ambapo Yanga ilishinda kwa magoli 3-2, ambapo ilikuwa ni Oktoba 23 mwaka jana. Na vile vile gwiji Lionel Messi anasema sijawahi kusema kuwa mimi ni bora zaidi kuliko wenzangu au kufikiria wazo hilo kabisa, lakini kutajwa kuwa miongoni mwa wachezaji bora katika historia kwangu hilo linatosha kabisa. Na ni kwamba klabu ya Real Madrid imefikia makubaliano ya kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe kwa mkataba wa miaka 5, ambapo dili hilo limekamilika, ambapo Mbappe sasa ametua Real Madrid baada ya kuitumikia PSG kwa misimu 7 tangu alipojiunga mwaka 2018 akitokea klabu ya Monaco. Kwa hiyo tumtegemee kumuona Mfaransa huyu machachari akiwa na uzi wa Los Blancos msimu ujao. Pia klabu ya Real Madrid imefanikisha kuchukua makombe mawili makubwa, yaani La Liga na UEFA Champions League msimu huu kwa kupoteza mchezo mmoja tu kati ya 51 kwenye mashindano hayo mawili. Wakifanya hayo pasipo kuliziba vizuri pengo la mshindi wa Ballon d'Or Karim Benzema na kutokuwa na Courtois, Alaba na Militao kwa msimu mzima kutokana na majeraha, lakini waliweza kupambana na kuandikisha rekodi hizo. Pongezi kubwa sana kwao wana Los Blancos. Na mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or kutangazwa mwezi Oktoba 28 mwaka huu na orodha ya waniaji 30 bora kutolewa Septemba 4. Real Madrid huvuna mkwanja wa maana kutokana na usajili wa Kylian Mbappe wa euro milioni 500 sawa na zaidi ya trilioni 1 za Kitanzania na bilioni 400 na milioni 500 kutokana na mauzo ya t-shirt, biashara mbalimbali, udhamini na haki za matangazo. Antonio Conte baada ya kujiunga na Napoli kwa kandarasi ya miaka 3, mkataba wake huo utakuwa na thamani ya paundi milioni 60. Na gwiji Zinedine Zidane yupo nje ya masuala ya ukocha tangu aondoke Real Madrid mwaka 2021. Kwa sasa amesema amemisi kufundisha mchezo huu pendwa wa soka. Nipo bize kwa namna tofauti, nimemisi ile mizunguko ya kila siku, licha ya kwamba maisha ya ukocha ya kila siku ni ya ubize sana na kuchanganyikiwa. Nimechukua mapumziko na imekuwa likizo ndefu kweli kweli. Kuna muda na misi kufundisha mpira. Na dili la jezi la Barcelona na kampuni ya Nike kutangazwa hivi karibuni. Klabu hiyo imetangaza itapokea paundi milioni 100 kama fedha za bonasi ya usajili na kupokea paundi milioni 105 hadi paundi milioni 120 kwa mwaka katika kipindi cha miaka 10 katika mkataba huo. Barcelona ndio itakuwa timu yenye jezi zenye gharama kubwa la dili katika soka. Pia haya ndiyo maneno ya Kylian Mbappe baada ya kusajiliwa na vigogo Real Madrid. Ninajihisi huru sasa, ni rasmi, mimi ni mchezaji wa Real Madrid, nina furaha na hisia sana.
Hii ni ndoto iliyokuwa kweli. Hapa ndiyo sehemu siku zote nimetaka kuwa. Nimekuja Real Madrid kiunyenyekevu sana. Hii ni klabu kubwa kabisa ulimwenguni. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.